Niko mitaa ya Kariakoo and of course mimi naitwa Jackie Charles all the way from On the Street ya TVE. Bana, kila Jumatatu na Alhamisi saa 12 za jioni tutakuwa tunakutana hapa kwa sababu nakuwa na vitu vizuri kwa ajili yako, na kama ambavyo tunafahamu tuko katika msimu wa sikukuu. Ikifika Disemba tu, huu ni msimu wa sikukuu, Christmas, lakini pia vile vile mwaka mpya au vibana. Najua madogo wamefunga shule, wako likizo, lakini pia wazazi wako likizo baada ya heka heka za mwaka mzima. Kwa hiyo kupitia kidisemba hii hapa tutakuwa tunawaletea vitu vizuri ambavyo mkikaa nyumbani mnakuwa mna enjoy, baba mama pamoja na watoto. Hii ni On the Street and of course leo niko mitaa ya Kariakoo na nimekuja huku bwana, nimekutana na moja kati ya wasanii wa kitambo ambao walikuwa wanafanya vizuri na ngoma zao bado zinaishi. Nitaishi naye pia kwenye Star wa Kitaa. Huyu anaitwa 20%. Naamini ukisikia 20% utakuwa unajua vitu vingi sana kuhusu yeye, ngoma nyingi ambazo amekuwa akiziachia. So leo tutapiga naye mastori kwa sababu ni mtu ambaye hatujamsikia kwa siku nyingi, hatujamwona kwa siku nyingi. Lakini pia kitaa kinasemaje, kama ambavyo mnafahamu. Tatu kali za kitaa unazipata hapa hapa kupitia On the Street. Mimi niko zangu mitaa Kariakoo kupiga mastori na wana washikaji ambao watakuwa wamemiss sana 20% watapata nafasi ya kumuuliza maswali na vitu vingine kama hivyo. Next time ndio wapi utaniambia pia, ila kwa sasa hivi zitazame hizi kali za kitaa. My name is Jackie Charles.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Unatamani kuzaa wakati bado uko shuleni. Tumia akili kukataza kabla hujawa matatizoni. Ile ndoto ya kitandani achana nayo, kama unahisi labda haiwezekani kuendana nayo. Unaweza ukaota umejenga angani, angani, kuhifadhi ndoto ya shida gani? Wewe tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. Sifa ya macho kuona, yani kutazama kinachoonekana, ila sio kila unachokiona ukazani kupata inawezekana. Nyumbani kuna msichana, njiani utaona wengi wasichana. Bora kuishi ya kutazama kuliko kujifanya unaweza sana. Siri ya maisha yako ipo kwa Muumba. Muumba alisema mbuzi ni mbuzi, hawezi kuwa simba, kuwa simba. Hawezi kuongea eti anafosi kuimba. Bora kutulia ama kupiga marimba, utasikika pia.
Kwa jina naitwa K Kabwe, kwa maeneo China Plaza, hapa maeneo anapouza makapeti. Msanii wangu ninayempenda nampenda Mwana FA.
Weni dume suruali kaa mbali nami, mbali nami. Kama dume suruali kaa mbali nami, uwe ndani nami.
Falsafa hudat hudat, hii ni salamu na ufahamu. Kama unauza mapenzi sio kwa binamu, huna haja kusubiri, hii ni hukumu. Hakuna kitu utapata, utangoja kaskari wa zamu. Dume suruali, dume kaptura, shauri zako limradi sipate hasara. Usiona utani, misiongi hata kwa ishara. Utaniambia nini mpaka unigeuze fala? Kwanza nasikia hongo zinaleta mkosi, sentano yangu gusi, hata ukiongea kidosi. Yabaki mapenzi, tusiletiane ujambazi, hata upige sara kasi, utachonga viazi.
Bahili kama nini?
Ndo mnavyosema, na ukiniomba kesho hunisiki tena. Kwani unauza nini dada? Hunitakii mema.
Weni dume suruali kaa mbali nami, mbali nami. Kama dume suruali kaa mbali nami, uwe ndani nami. I want that Gucci, Fendi, spend it on a girl like me. My name's be money, money. Spend it on a girl like me, yeah.
Nihonge na nunua nini? Kwa nini yani? Kuna kipi nsichokijua? Ina TV ndani? Siulize nitakupa nini dada, piga moyo konde. Viuno vingi kama mwari wa Kimakonde.
Sipende hela kama mfuko, aufanye unavyofanya upate zako. Vishawishi vingi binti, sema na moyo wako, na ujifunze pesa zinauza utu wako. Tajiri mtata kama Sala, zipo hela sitoi, sio bahili, mimi ni balaa. Unapenda hela zangu na mimi nazipenda pia, kila mtu abaki na zake. Bye baby, tutaongea.
Mwanaume wa hivyo wa nini sasa?
Ndo mnavyosema, na ukiniomba kesho hunisiki tena, kwani unauza nini dada? Hunitakii mema.
Maboy Paki bwana, nataka unigongee ngoma moja mnyamwezi wangu mmoja kuitwa Kanabino Conboy, mzee wa Tira Idai. Nigongee track moja inaitwa Tira Idai ya Kanabino, mnyamwezi sana.
Lufa.
I'ma do this shit till I die. Sema tu kweli, I'm never gonna stop. Kujiamini ndo ishakuwa lifestyle. Ain't got worried about motherfucking anchor. Hata nimefika never play. Came a long way na ilikuwa worst day. So the fuck now you tryna tell me? Don't you see bloods on my feet? Yeah, young nigga from the street. Working 9 days out a week and never go to sleep. A lot of shit I'm never gonna speak. Lost my mama tangu niko standard 3, 2003. Gumu kuelewa cause ni waza tauja kuwa na me. Been through shit toka enzi ilipokuwa Rashi. Smoking is weed to release the pain inside of me. Sometimes I wish my mom was here angekuwa proud of me. Usiku wa manane kona tafakari. Mgongo kwenye bed, macho kwenye dari na zambali. Nataka nyumba any fucking Rari. Ndo maana mjuba wezi nikuta kwenye kila party, sio hatari. Sometimes nawaoni tukithrow a party. Ujue ni baada kazi kubwa na wala sio zari. Celebrate, popping bottles tuki celebrate. Lame ass niggas, what you trying hate? I'ma do this shit till I die. Sema tu kweli, I'm never gonna stop. Kujiamini ndo ishakuwa lifestyle. Ain't got worried about motherfucking anchor. Hata nimefika never play. Came a long way na ilikuwa worst day. So the fuck now you tryna tell me? Don't you see bloods on my feet? Yeah. On the street, don't you see bloods on my feet? Yeah. On the street, don't you see bloods on my... Look, deep in my thoughts tryna think about his life. Na bongo bila mchongo jue ni tight. I wanna make it right, that's why I don't sleep at night. I take go back to back every day, it's alright, it's alright. Kwangu naona poa tu mazee. Siwazi kana choka maana bado niko te. Sometimes I hear voices in my head, zingine zikinumiza ili mradi nipotee. God damn. Julizi we napenda tu kusizi. To me it's like a thrill, so kupenga ngekwa cheesy. Vitu vingine niliamua to take easy. Stress kizidi nenda ufukweni to catch the breeze. Utano nini kwenye kazi za watu? Kama kweli unajamini usiwe muumini wa wafu. Ungana na mimi ukiamini kama muumini masafu. Siku nikitusua pata kuwa na nguvu ya watu. Jitihada zinakuwa zaidi ya mtoto anayetambaa. Asante Mungu nimekuwa ingawa baba alinikataa. Sikumtupa nilimjua japo ndugu alishangaa bana da nasonga na sijakata tamaa. I'ma do this shit till I die. Sema tu kweli, I'm never gonna stop. Kujiamini ndo ishakuwa lifestyle. Ain't got worried about motherfucking anchor. Hata nimefika never play. Came a long way na ilikuwa worst day. So the fuck now you tryna tell me? Don't you see bloods on my feet? Yeah.
Moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri miaka ya nyuma, ngoma zao zilikuwa ni ngoma fulani hivi ambazo zilikuwa zinatuelimisha lakini pia zinatuburudisha kwa wakati mmoja. Anaitwa 20%. Niko naye kwenye On the Street ya TVE na of course yeye ndo star wa kitaa chetu leo. Niko mitaa fulani hivi hapa, ni kama niseme ni Kariakoo. Karibu na China Plaza. Niko maeneo haya, niko na 20%, tutapiga mastori na yeye lakini pia vile vile na wadau mashabiki ambao tutakutana nao njiani, kwa sababu lengo la On the Street ni kumkutanisha msanii na mashabiki zake, si ndio? Star wa kitaa wangu 20% huyu hapa. Chunga tamaa mbaya.
Yebo, sifa ya moyo tamaa.
Tuendelee hapo. Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani.
Moyo sifa yake kutamani, wewe uogopi?
20 pa asilimia ile 20%.
Yeah. 20%.
Ulipotea ndugu yangu, kuna kipindi watu kwa tunakutafuta 20% yuko wapi bwana? Ulijificha wapi?
Unajua chini ya maji mara nyingi tunaishi chini ya maji. Sio kila kitu chetu tunachokifanya kinakuwa mbele ya watu. Yeah.
Mmoja kati ya wasanii ambao vitu vyao yani vingi havijulikani ni 20%. Ukimtoa 20% kuna Darasa pia yupo pia, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao vitu vyao hawapendi kuviweka wazi sana. Hata familia huwezi, yani kuna watu hawajui kwamba 20% labda ameoa na watoto wangapi, si ndio?
Kweli.
Kwa nini umechagua maisha ya namna hii?
Sababu sio biashara yao. Unajua sisi kazi tulioifanyia jamii Inatosha sana kubeba maswali mengi ambayo jamii yenyewe inataka kuyajua. Tofauti na hiyo mambo sijui ya familia sijui nini. Yaani hiyo kazi ambayo tumeshaifanya inatosha sana, yani inatosha sana kubeba maswali yao. Yeah.
20%, ngoma zako zilikuwa ni ngoma fulani hivi za kuelimisha kama hiyo ambayo tumetoka kuimba sasa hivi na nyingine nyingi sana. Ilikuwa inakutumia muda gani? Yaani unatumia muda gani kuandika vitu kama hivi ambavyo sio watoto tu, watu wazima, watu wa rika la kati walikuwa wanaziimba ngoma zako?
Kwanza niwaambie tu watu kwamba sio kila nyimbo inaandikwa. Yeah.
Okay. Nyingine huwa zinafanyaje? Hii ni mpya jamani, sio kila nyimbo inaandikwa.
Sio kila nyimbo inaandikwa, ila kila wimbo unatungwa. Tungo zinaweza zikamaliza kila kitu. Wimbo ukiwa kichwani tu unaweza ukawa umeandikwa.
Ulikuwa unatumia muda gani sasa pale kukaa ku draft kila kitu mpaka tunakuja kupata kile ambacho umekuwa ukituonesha?
Mara nyingi mimi huwaga tu nikicreate idea, wimbo unakuwa umeisha. Kwa hiyo swala linakuwa ni kwenda studio. Mara nyingi mimi napenda kuimba vile vitu ambavyo unavifahamu. Kwa hiyo ukiwa unaimba kitu unachokifahamu, unakuwa na maneno mengi ya kuandika unakuwa na uwezo wa kufafanua vizuri. Kwa hiyo hainipotezei muda mwingi sana kwenye kutengeneza, kuandika au kurekodi.
Bwana, hii ni On the Street 20% na lengo la On the Street ni kukusogeza karibu na mashabiki zako, au vipi bana? Kuna mablaza hapa nawaona, kuna bro yuko hapa, tunaweza tukapiga naye story hapo, huenda ana swali la kukuuliza. Bro, inakuaje?
Ah, fresh kama kawaida.
Kama kawaida, unamfahamu,
Ah, wewe mimi si tunampata huyo.
unampata 20%.
20 20 pa 20
Ngoma ipi ya 20 pa ambayo unaikubali, yani mpaka leo ukisikiza unasema da, maana huyu hapa kweli aliandika?
tamaa mbaya.
Unaikubali sana.
Ama
Inakukumbusha wapi hiyo ngoma ukisikiliza? Au inakufundisha kitu gani yani?
unajua tena. Unajua tena ni katika harakati yani usiwe na tamaa na vitu vya watu yani.
Una swali gani kwa 20%? Leo umekutana naye hapa mitaa Kariakoo.
Mimi swali langu tu ni kwamba ni mbona kapotea imekuwaje yani?
Mbona umepotea?
Asante. Ni kawaida, ni kawaida sababu hauwezi potea bila kutoka ulipokuwa. So tunaomba support zao mashabiki, wadau kwa ajili ya kuwasogeza tena karibu na mtu ambaye wanamuulizia. Yeah.
Bwana, tunaendelea tunapiga story na 20%. Kuna wakati bwana 20% alipata tuzo 5. Mimi nimeanza kumsikiliza nikiwa mdogo sana, wakati tunakuja nikamwambia bwana, mimi ngoma yako moja ilinifanya nikashinda bwana wakati niko shule ya msingi. Zile tuzo 5 kwa kipindi kile ziliongeza nini kwenye mziki wako?
Heshima. Niliongeza heshima na kurasa kwenye historia yangu. Yeah.
Watu waliongea.
Ndio. Yeah.
Majibu yako yalikuwa nini yani wewe watu ukisikia vile wanaongea kwamba huyu vipi bwana tuzo 5 zote inakuwaje na nini?
Itategemea na wamelenga pande gani kwenye kuongea, lakini kama wakitaka mtu alivyo afanane na kila alichonacho, hiyo inakuwa ni mara chache. Yeah.
Bwana, sisi mimi leo nitakuwa siongei sana. Mimi nampitisha 20 bwana kwa mashabiki zake. Blaza, inakuwaje? Hii ndio shughuli yako bwana kila siku.
Kama kawa. Mwanzo mwisho, mwanzo.
Hii ni nini hizi? Hizi ni zile carpet za
Hizi domati za kuwekea mlangoni wale.
unamfahamu
Mwanetu
nani huyu?
20% huyo.
Kubali.
Sana.
Unamkubali kinoma.
Wewe mimi nyamwezi wangu mwanzo.
Kula basi hata 5. Ndio mara ya kwanza unaonana naye.
Ndio mara kwanza lakini namuonaga sana kwa TV.
Ngoma ipi ambayo unaikubali ya 20%?
Huyo da ngoma zake za kitambo tumeshazisahau.
Swali gani, una swali gani kwa 20% sasa leo umekutana naye msanii wako pendwa?
Bwana mimi naomba arudi kwenye game. Wasi wanaye tunamnai sana tumuone kwenye game. Naam sana tumuone kwenye game. Yaani bado tunamhitaji kwenye game yani.
Watu wanakusubiri.
Sio swali. Asante, usijali, pamoja.
Watu wanakusubiri ndugu yangu. Tuko na mwamba mwingine huyu hapa wa Simba. Bana brother, sogea kwa hapa. Huyu mnyama. Wewe timu gani?
Kama huyo.
Simba.
Kama huyo.
20% Simba ndugu yako. Kwa hiyo kwenye matafrija ya Simba yale wasio wanamsahau sasa hivi. Bana bro, inakuwaje?
Mambo vipi?
Uko poa?
Namshukuru Mungu sana tu.
Ubaya ubwela. Umerudi sasa hivi mna moto.
Sana, hatupoi. Sana, hatupoi.
20% huyu hapa. Mnyama mwenzio amesema.
Kweli mwanangu.
Tambo.
Sana. Brother vipi?
Mara mwisho umesikia ngoma yake mwaka gani?
Siku Kumbuki vizuri lakini ni muda mrefu. Ni muda mrefu.
Kutana naye leo, una swali gani la kumuuliza?
Bwana si kwanza sitomwambia arudi kwenye game. Tunamwambia arudi kwenye game kwa sababu nyimbo zake zilikuwa nzuri, tunazipenda. Yaani kila lika alikuwa anapenda nyimbo, alikuwa tunapenda nyimbo zake. Sitomwambia kwa Mungu arudi kwenye game. Unaona, kwa sababu nyimbo zake kwanza zilikuwa zinaelimisha. Yaani hakuna mtu asiyojua hilo kitu. Kila mtu alikuwa anajua hiyo kitu kwamba nyimbo zake zinaelimisha, zinafundisha, zina ujumbe, yani everything. Lakini si mimi nimefurahi kumuona 20 kitambo sana.
Wanyama wamekutana. Kitu kikubwa ni kwamba 20 bwana arudi kwenye game. Nyimbo za sasa hivi sio nyingi za kuelimisha. Mapenzi yamekuwa mengi au zile za kuruka ruka sana. Unadhani shida iko wapi?
Kwanza mambo yamebadilika tu. Tukiachana na muziki, mambo mengi yamebadilika. Unajua sasa hivi kuoa mwanamke asiyejua kupika ni rahisi, kwa sababu ya watu wengi wanakula chipsi.
Unataka
Watu wengi wamezoea kula mabarabarani, na anachojua kupika hata kule nyumbani kwake ni hicho hicho anachokula barabarani, labda ni chipsi, atapika supu. Tofauti na zamani. Tofauti na zamani. Kwa hivyo vile vile kitu kingine pengine ni uchovu wa kuituma akili. Unajua yuko mtu ambaye akitaka kulala anajipa hesabu ngumu, anaifafanua, anajua tu ikifika hatua fulani mimi nitajikuta tu nimelala, maana siwezi kuifungua hiyo hesabu. Lakini yuko mtu mwingine anapotaka kuichua akili yake ndo anafanya hivyo, maanake atahakikisha ile hesabu mpaka ameimaliza ndo alale. Na hata tukija kwenye utunzi kuna mwingine anataka atunge kwa ajili ya sasa, sio kwa ajili ya wakati wote, sio kwa ajili ya vizazi, ni kwa ajili yake yeye binafsi. Mtu anaandika wimbo bila kujali kwamba ita affect vipi upande mwingine, kizazi kita affectika vipi, watu itapata athari gani kizazi kisikiliza mziki wa ovyo kiasi fulani au mafundisho ya ovyo kiasi fulani. Mwingine angalia hivyo, anaangalia tu kwamba kule ambako kuna mambo ya ovyo sasa hivi ndio biashara yao ilipo. Sasa hivi tunaona watu wengi wanafanya promotion ya vitu vingi tu, hata mambo ya ndoa za jinsia moja, sijui mambo ya shetani anafanya promotion kwenye njia nyingi. Kwa hiyo hawezi kusupport kitu ambacho kinamkaribisha mwanadamu na Mungu. Ana support zaidi kile kitu ambacho kinamfanya shetani anamwambia Mungu, naona mimi ni noma. Yeah.
Bana, inakuwaje?
Salama baba.
Uko poa?
Niko fresh.
Ya zako matunda nini?
Napiga matunda.
Umeona 20%.
Nimemwona. Kama
Msanii ambaye unamkubali.
msanii namkubali sana. Sema
Swali gani kwake?
msanii
Chochote cha kumwambia 20%.
huyu bwana kapotea, lakini alikuwa anapiga vyombo yani muziki yake ilikuwa mizito, yani ya kweli yenye ujumbe mzito. Tofauti na watoto wa sasa hivi wanaimba nyimbo naitwa nini, zinaiti kidogo tu zimepotea. Lakini huyu mwamba nyimbo zake zina ujumbe mzito, lakini tunashangaa ghafla mzito hauonekani vipi? Msanii wetu mkubwa tumekumisi yani zile ngoma zetu.
Uonekane tumekumisi.
Hautaniona? Yeah. Sababu wewe mwenyewe unajua kwamba uwezo wa kufanya kazi upo. So tuangalie upande mwingine, whether system au nini, lakini utaniona.
Soon. Wiki iliyopita tulikuwa na Manwater bwana, moja kati ya producers ambao umekuwa ukifanya nao kazi makubwa sana, na niliongea naye pia kuhusiana na wewe. Kombi yenu, yani combination yenu ilitokana na nini? Mara ya kwanza maybe utukumbushe wakati mnakutana mpaka mkaja kuona kwamba bwana sisi, mimi nikienda kwa Amani bwana vitu vinakuwa hatari zaidi kuliko nikienda labda sehemu nyingine.
First time mimi na Manuota tulikutanishwa na watu wawili pia. Brother Dickson Ponela au Dizowani, na upande wa Manuota kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Kameta.
Dizo huyo.
So muziki, mimi nilikuwa naimba muziki kama hivi na yeye Manuota anatengeneza muziki. Sisemi kwamba alikuwa ndo anaanza, lakini alikuwa bado hajajulikana sana. Yeah. Kwa hivyo kuanzia hapo ndipo tulipokutana na Manuota, na wimbo wetu wa kwanza ulikuwa unaitwa Tamaa Mbele. Tamaa Mbele. Yeah. Sidhani kama yeye atakuwa anakumbuka, lakini ulikuwa ndo huo unaitwa Tamaa Mbele.
Original version tulifanya kwa Sefu Mduda kule Kunduchi, Sefi Record, lakini baadaye tukaja kurudia kwa Kameta akiufanya sasa Manuota. Huo ndo muziki wetu wa kwanza mimi na Manuota tukaufanya pale, featuring alikuwa Dully Sykes. Yeah.
Kwa sasa hivi vipi mawasiliano yapo? Unataka kufanya kazi na nini?
Sio nikitaka kufanya kazi, nimeshafanya kazi nyingi na Manuota. Lakini pia mawasiliano ya kutosha yenye tija, tukiachana na mambo ya muziki, anaweza anipigie kunipa hali ya familia au nimpigie kumwambia kwamba familia yake inaendaje.
Okay.
Yeah.
Nice bana. Tunamfahamu 20%, tunamfahamu Manuota na tumekuwa tukisikiliza ngoma zao kwa muda mrefu, tumekuwa tukiwakubali na tumekuwa tukiwasupport kwa wakati wote. Hii ni On The Street na niko naye leo mitaa ya Kariakoo, niko na 20%. Binafsi mimi hii nadhani itakuwa ndo mara yangu ya kwanza kukutana na 20% katika miaka yangu yote ya kuishi hapa duniani. Eh bana bro, inakuwaje?
Safi kama kawa.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Bora 20% bana. Mwanao huyu mwanzo nimewaona mmesalimiana bana.
Namkubali sana.
Ushikaji wenu ukoje?
Huu si tunaishi kama ndugu yani. Miaka mingi sana tuko pamoja. Yeah.
Ni mtu ambaye unamkubali sana. Kitu gani ambacho yani kwa 20% unasema kabisa kwamba da, huyu mwamba huyu, huyu kweli ni msanii? Yani ni kitu gani ambacho unakiona kwake ukiangalia na wasanii wengine unaona kabisa tofauti ipo kubwa sana?
Yeah, licha ya kuwa ni mwanangu, lakini asilimia kubwa ya kazi zake mimi nazikubali. Sawa, na ni nyingi tu ambazo mimi nazielewa, sina hata ninachokipinga kwake. Sawa, ni msanii mzuri ambaye mimi namkubali miaka mingi na anafanya kazi.
Huyu mwanao, lakini sasa mwanao akapotea. Au na wewe wakati kwenye upoteaji nao ulikuwepo? Hataki sisi tupate burudani na elimu.
Hizo ni changamoto tu za kimaisha, hatuwezi jua kwa sababu kila jambo huwa Mungu analitengeneza. Kwa hiyo inawezekana huu ndio wakati wake wa kusimama.
Kurudi.
Yeah.
2024 inaisha hii 20% bana.
Eh?
2024 inaisha hii.
Yeah. Kabisa.
Kumbe msanii?
Ni mwanamuziki huyo Ino B. Kama unakumbuka wimbo mmoja unaitwa Ningekusamehe, ila rap kama Professor J ni huyu.
Vitu vya zamani bwana, lakini sasa hizi ndo mziki basi.
Muziki tunafanya bado tupo kwenye.
Kumbe mmepotea wote. Wewe unafanya mziki lakini sasa hivi kimya.
Inawezekana kuna kikombe kimetuangukia ndio maana, lakini Mungu ni mwema. Bado tuko pamoja na tupo kwenye harakati hizo za kufanya muziki. Tutarudi. Yeah.
Kuna ngoma yako moja bwana, Shilole alikuwa video vixen pale ndani. Ulimpataje? Au ni director ndo ali?
Niseme ni director na wakati.
Okay.
Director na wakati ndio vilitukutanisha.
Mawasiliano yakoje? Umeshawasiliana naye hivi karibuni labda?
Shilole? Hapana, siwasiliani naye,
Okay.
maana tukiachana na kwamba yeye ni mtu maarufu, lakini yule ni mke wa mtu.
Si wasanii lakini.
Kwa kuwasiliana sana na mke wa mtu inakuwa sio, ila kuonana tunaonana pale inapobidi tuna. Maana mara mwisho kuna mtu mmoja alimpigia simu, niko na kaka yako, mpe simu niongee naye, tukaongea, ya mawasiliano ya hivyo. Ya, lakini watu ambao hatuna tofauti yoyote.
Sawa, nice. Mi 20% wewe ni msanii wa kitambo sana na kwenye game huko kwa muda mrefu umefanya makubwa, tumeyaona na tunaendelea kuyaishi yale ambayo wewe umetuachia. Ni msanii gani ambaye kwa sasa hivi unaona anafanya vizuri? Tuna wasanii wengi actually. Mimi naamini hili ni swali ambalo ni la kawaida kukutana nalo. Ni msanii gani ambaye unaona kabisa kwamba huyu akiendelea kukaza buti na akiendelea kufanya hichi anachokifanya basi muziki wa Bongo Flava utafika katika levels ambazo kila mtu anaziwaza?
Kwa kufanya vizuri sokoni wote nyinyi mnajua. Kwa kufanya vizuri mtandaoni nyinyi wote mnajua. Yeah.
Wewe sasa nataka unitajie listi, basi nitajie listi ya wasanii ambao Gen Z ama tuseme kizazi hiki ambao unawafuatilia na hata ukikaa wewe mwenyewe huwa unasikiliza kazi zao.
Ni hao hao ambao nyimbo zao zinapigwa. Unajua huwezi kukuta nyimbo imeiti bila ya kuwa inasapotiwa na radio station za sasa hivi au na media za sasa hivi. Kwa zile ambazo wale wote ambao wanapata airtime ndio wote ambao wako juu sasa hivi, na ndio tunalazimika kusikia hata vizazi vyetu vikirudia nyimbo zao kuimba. Yeah.
Unawasikiliza wote.
Tunasikiliza wote, nawasikiliza kina Diamond, namsikiliza Harmonize, namsikiliza Rayvanny, namsikiliza kila mtu.
Tokea sasa collab hapo 20 umeandika kitu, nani ungetamani akae kwenye ngoma?
Tayari nimeshafanya na Rayvanny. Bado tu muda haujafika, lakini tayari nimeshafanya na Rayvanny na tayari nimeshafanya na Belle 9, japokuwa Belle 9 ni nusu Gen Z nusu yeah, lakini iko hivyo.
Tarajia bwana ngoma kutoka kwa 20% na Rayvanny. Mimi naamini itakuwa ni ngoma kali sana. 20, ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako ya muziki kuanzia ulipoanza mpaka hapa sasa ambapo tumefika, aidha cha kimafanikio au changamoto ambayo labda iliwahi kutokea kwa namna moja ama nyingine?
Vitu ni vingi, lakini usiku wa tuzo 5. Yeah.
Kitu ambacho huwezi
Kwa sababu wenyewe wanaziita R5.
zipo nyumbani pale, tulia pale, au sio?
Real 5. Yeah.
Bana, wakati tunamalizia sasa 20%, tumepiga story nyingi, mashabiki maswali yao mengi ni kwamba unarudi lini, kazi ni lini. Sasa ni wakati wako bwana huu wa kuzungumza na mashabiki zako ambao wanatazama kupitia On the Street ya TVE. Uwaambie sasa bwana, mimi ngoma naachia siku fulani au nifuatilieni hivi na hivi, ili sasa wawe karibu na wewe kwa zaidi, yani kwa uzuri zaidi.
Mimi nafikiri kuwaambia ni siku gani kwa sasa siwezi, lakini kuna ngoma ziko tayari 3, tunaandaa tu mfumo. Kabla ya mfumo, kabla ya kuachia basi tutawaletea taarifa kwamba ni wakati gani. Lakini na uhakika lazima tutafunga mwaka na kazi, kama sio mbili basi hata moja. Yep.
Wakati nakuja nilikuwa naangalia YouTube channel yako, nikakuta ni YouTube fulani ndogo sana, lakini katika kuna kazi zako nyingine zimeuploadiwa kwenye YouTube channel za watu wengine na zimepata views nyingi sana. Ni kwamba zamani ulikuwa hauna idea ya masuala ya YouTube au ilikuwa vipi?
Yeah. Kabisa.
Lakini sasa hivi YouTube channel tunayo.
Ndio.
Tuambie hapo ili watu wakasubscribe bwana, ili ukiachia kazi watu wafike pale.
Yeah, inaitwa 20 Power.
Muda wetu ni nusu saa tu, lakini ni nusu saa ambayo imekamilika burudani na elimu kwa ujumla. Au vipi bana? On the Street ya TVE kila Jumatatu na Alhamisi saa 12 za jioni. Leo ilikuwa mitaa ya Kariakoo. Tumemaliza hivi na 20%. Tumezisikia story nyingi sana, ila kikubwa ni kwamba wana wamemiss sana 20%, wamemiss kazi zake, wamemiss ngoma zake, lakini pia wamemiss kumuona. Majibu umeyapata kutoka kwake. Next time utaniambia niwe na nani, tuwe wapi, wapi tuje kwa ajili ya kupiga story, kwa sababu sisi lengo letu ni kufika kitaani kwako, lakini pia kitaa chochote kile ambacho unaona kina vibe, sisi tutakuja. Umeona vibe la Kariakoo, umeona vibe la wana wa Kariakoo. Maswali yamekuwa ni mengi na vitu vimekuwa ni vingi sana. Mimi naitwa Jackie Charles, kama kawaida Instagram natumia Jackie Charles. Unaweza pia ukatucheck kupitia Instagram page yetu ya TVE Tanzania, alafu kaniandikia pale nije wapi, tuwe na nani, alafu mimi nitakusikiliza. The man behind the camera anaitwa Juma Lux pamoja na Alsina Vision. Baadaye, till next time, bye bye.